Kuja kuingia kuangalia mwanangu amejiweka kwenye kitanzi. Sikusema lolote zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimeona mambo ambayo sijawahi kuona duniani mimi. Nimeliona kwa Karen wangu, mwanangu. Amenikuza. Mtoto aliamka jana akaenda shule. Alivyoenda shule, mimi nikaamka ili niende kwenye shughuli zangu. Sasa tulikuwa tumetengeneza nani? Tulikuwa tunamwaga zege. Sasa kuna mvulana alikuwa anatumwagia zege. Sasa yule mvulana akaja jana kuchukua mbao za watu. Kaambia mbao zao wanazitaka. Kaambia mbao njoo uchukue kwa sababu umenikuta sijaenda kazini. Basi njoo uzichukue. Akazitoa. Alivyomaliza kuzitoa, tukafanyaje? Tukazipeleka, tukazikabidhi kwa yule aliyekuwa ametupa. Nikarudi nyumbani. Nikaangalia muda, nikakuta muda umeshaenda. Nikasema hapa siwezi nikaenda kufanyaje? Kufanya biashara. Ikabidi niende kufua. Nikachukua nguo, nikaenda kufua. Nilivyoenda kufua, nikawaona vijana anaotembea nao wanaocheza pamoja. Sasa nikawauliza, mbona nyie mko mtaani wakati watoto wako shuleni? Wakaniambia kwamba tumeshamaliza mtihani. Kwa hiyo tuko tunatembea. Kaambia kutembea bila kukaa shuleni. Akasema eh. Kaambia Karen na mwenyewe yuko shule. Kaambia Karen eh, akasema eh. Akasema lakini umuulize rafiki yangu kwa sababu mimi leo sijamuona. Kaambia basi. Kaambia ulivyonielezea nitakuja niulize shule. Basi nikarudi nyumbani. Nikaendelea kufua, watoto wale wakaenda. Nikarudi nyumbani nikamkuta mdogo wake ameshakuja. Basi nikamwambia mdogo wake, nikamwambia umeshafika? Akasema eh. Nikamwambia Jumatatu sikuenda zoezi, lakini leo nasikia roho inaniambia niende zoezi. Leo sitakawia kwenda zoezi. Nikamwambia nitaenda zoezi. Akasema sawa. Nikamwambia sasa kakako akija basi mfanye shughuli za hapa, muandae na chakula. Wakasema sawa. Akasema sawa. Basi mimi nikafanyaje? Nikajiandaa. Nikamwambia ukaepo msubiri kaka yako. Kumbe yeye sisi tunasema kwamba kaka yake, kumbe yeye alikuwa mtaani na wenzake sijui. Basi nikaenda zoezi, nikaenda kwaya. Nilivyoenda nikarudi jioni saa 1. Mimi muda wangu huwa ni saa 1. Nikafika, nikamuuliza kakako yuko wapi? Akasema hajaja. Nikamwambia bado yuko shuleni. Hata kama wanafanya mazoezi mitihani nini, lakini sasa hivi anakuwa ameshakuja. Yuko wapi? Akasema hapana. Akasema ukute Karen ameshaenda kwenye VTV anavyovipenda hivi vya nani vya Bonanza. Nikamwambia ngoja kwanza niangalie muda. Nikamwambia kwanza uwe unafanyaje? Unaandaa chakula. Akasema hapana, ngoja kwanza niache nimeandaa, niache ufanyaje wewe unapika, mimi niende kufanyaje kumwangalia. Basi nikaandaa chakula nikampa mdogo wake. Nikamwambia ngoja niende kumwangalia, anaweza akalala nje. Basi nikaenda kuteremka, nikateremka Nyakanyasi, nikamwangalia sehemu anapochezea. Huwa anapenda kuchezea kwenye puru au kwenye kasehemu, kuna kasehemu kana nani, kana vinani vya CD, anabani CD au kwenye ori ya TV ya kuangalia mipira. Nikamwangalia kwenye mazingira hayo, nikamkuta yuko kwenye ori ya mpira. Nikamuuliza, kaambia lakini wewe uniform ziko wapi? Akasema uniform ziko nyumbani. Kaambia wewe umeshatoka shule? Akasema eh. Sasa umetoka saa ngapi, mbona hujaja nyumbani? Kaambia nimekuja. Kaambia sasa mbona hujaaga? Sema ah. Basi nikasema twende nyumbani. Nikamshika mkono tukaja nyumbani. Kaambia lakini tabia hii unayoifanya au unaletewa jeuri ya kusema kwamba unafanya unachokijua, kwa sababu baba yake alishawahi kumwambia kwamba anafanya anachokijua ni mwache. Kaambia pia. Basi kaambia kwa hiyo unafanya unaleta jeuri ya kusema kwamba unafanya unachokijua. Kaambia mimi sikupigi wala sikufanyi kitu chochote. Kaambia labda adhabu yako ushike masikio. Kasema kaambia ushike masikio. Mimi sina adhabu yoyote ya kukufanya. Wewe ushike masikio. Akashika masikio kama watoto wengine navyowalea wanangu. Kaambia ushike masikio. Akashika masikio. Akakaa hapo kwa ameshika masikio. Mdogo wake yuko anapika. Kaambia mdogo wake ukiivisha useme tule. Basi akaivisha.
Alivyoivisha nikamwambia, akaniambia yeye hapo, akaniambia mama, nimechoka, nasikia nimechoka humu kwenye kiuno. Nikamwambia nyanyuka. Akanyanyuka. Alivyonyanyuka tukafanyaje? Nikamwambia leta Biblia tukaombe. Basi kawaida yangu huwa kila tunapokuja kula lazima tuombe. Kaambia leta Biblia tuombe. Tukashika mshumaa, tukashika Biblia zetu tukaomba. Na yeye tukaomba vizuri, tukamaliza, tukala. Tulivyomaliza kula tukalala. Asubuhi nikamwambia hautatoka hapa bila kufanyaje? Bila kwenda na wewe shule. Yawezekana na shule haufiki. Basi akafanyaje? Akasema sawa, tutaenda wote. Akasema mimi nafika shule. Nikamwambia hapana, hutaenda shule peke yako, lazima tuende wote ili niangalie kama shule umefika, unafika. Basi nikafanyaje? Nikawa nafagia nje. Nikamwambia mdogo wake, nikamwambia ujiandae wewe uende shule. Akasema hawa kuku sitawafungulia kwa sababu nikitoka hapa sitamwacha mtu yoyote. Kwa hiyo nifanyaje? Niwache nimewafunga. Nikamuita, nikamwambia Karen, akasema naam. Nikamwambia uko wapi? Akasema niko chooni. Akasema uharakishe tujiandae tuende shule, nataka kutoka kwa mapema kwenda kwenye kazi zangu kuangalia kama nitapata 100 200. Akasema sawa. Kumbe pale nilivyokuwa namuita yeye anafanyaje? Anajiandaa kukimbia. Sasa mimi natoka nyumbani naenda kumwaga uchafu, ninamkuta yani nasikia kishindo, anazunguka hivi. Nikasema huyu anataka kukimbia tena. Nikageuka kuja kutokezea kufika hapa simuoni. Nikamuita mdogo wake nikamwambia, Karen haonekani tena. Akaniambia mama, mwache. Kaambia lakini sitaenda shuleni kabla sijafanyaje, sijateremka Nyakanyasi kumwangalia tena na nimtolee taarifa, kwa sababu hili tatizo limekuwa kubwa. Nikimwacha hivi hivi linaweza kuleta nini shida shuleni. Basi nikateremka, nikapitia njia ya kule chini, nikateremka, nikaenda nikamwangalia. Nilipomtoa jana sikumkuta, nikamwangalia nikasema hapana, nipite kwa mwenyekiti. Nikapita kwa mwenyekiti, nikamuelezea na jinsi ninapomkutaga kwenye puru na kwenye nini, kwenye kane kana ni ka CD kakubani CD. Nikamtoa, nikamwambia mwenyekiti. Akasema sasa huwa ninamkuta anasema natafuta hela. Kaambia sasa mimi hapo pamesha nigombanisha sana kwamba utoke hivi hivi vitu havitakuletea nani, kwanza usome. Basi akaniambia kwanza umtafute, kisha mtafuta ukamuona, tumfuatilie zaidi ili tuone jinsi ya kufanyaje, ya kumsaidia. Basi sasa nikafanyaje? Nikaenda kupitia kwa rafiki yake. Nikafika kwa rafiki yake nikamkuta babake anaamka. Nikamwambia huyu mtoto yupo? Akaniambia ameenda shule. Akamuuliza jirani yake, akamwambia nani, wanakaita jina sikumbuki. Akasema yupo. Akaambia hayupo, ameenda na mama yake. Akamwambia kwa nini ameenda na mama yake? Akamwambia kwamba wanazurura, kwa hiyo ameenda na mama yake. Akamwambia lakini na jana kumbe walikuwa wanazurura, hawakwenda shule. Basi akamwambia kwanza nipande niende shuleni niangalie kama shule anafika. Basi nikapanda, lakini nilipofika pale juu roho ikaniambia uweze urudi nyumbani uangalie, yawezekana amerudi nyumbani akawa na hofu ya kufanyaje, kusema kwamba mama akienda shule akakuta sipo, labda atanichapa. Nikarudi nyumbani, nikafikiri labda amerudi akavaa uniform kwenda wapi? Shuleni. Basi nikarudi. Kurudi ninafika hapa ninamkuta mwenyekiti na mjumbe jirani yangu. Ninafika na mjumbe ananiambia Karen amejinyonga. Kaambia Karen? Kaambia tena nikadharau kama vile ananitania. Kaambia tena nikawashangaa, nikaona kama vile hawa. Akasema mwanao amejinyonga. Kuja kuingia kuangalia mwanangu amejiweka kwenye kitanzi. Sikusema lolote zaidi ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimeona mambo ambayo sijawahi kuona duniani mimi. Nimeliona kwa Karen wangu mwanangu. Amenikuza.